And I've said that I am prepared to pay the ultimate price if that will mean liberating the people of Kenya. Kwa hiyo hatuwezi kutishwa, hatuwezi kutishwa. Tarehe 20 tutaonana wao ana kwa ana. Jana nimeona ile moja yao inaitwa sijui Dennis Itumbi au Icheza. Dennis si Itumbi anaandika tumekuwa na mkutano ya kupanga kwenda kuvamia biashara ya Wakikuyu. Hiyo ni upuzi mtupu. Nataka wafanyabiashara wa Kikuyu wasiwe na wasiwasi yoyote, wasihangaishwe na hiyo porojo. Sisi tutalinda biashara ya kila mtu. Wakikuyu ni wa Kenya. Wakikuyu walinipigia mimi kura mingi zaidi. Sisi hatuwezi kuharibu biashara ya mtu yoyote. Sisi tunataka kuboresha uchumi, tunataka kueneza ajira kwa Wakenya. Hatuwezi kwenda kuharibu biashara ya mtu mdogo. Sio wao ndio walikuwa wanasema ati tunatetea hustler. Sasa hiyo lugha ya hustler imeenda wapi? Imeenda wapi hiyo lugha ya hustler? Ilikuwa yote ni porojo tupu. Sisi hatuna haja na mfanyabiashara ya rejareja, mfanyabiashara kubwa kubwa. Hao wote wanaajiri watu wetu. Kwa hiyo sisi tunasema sisi tuko na shida na serikali ya Bwana Ruto, na tutaonana hao ana kwa ana. Maana yake kwanza wao hawakushinda uchaguzi. Anasema ati IEBC ilisema. Hello? Hello? Anasema ati IEBC ilisema. Ati IEBC ilisema ati Ruto alishinda. IEBC ilikuwa na wanachama 7. Ngapi? 3 walisema Ruto alishinda, lakini 4 walisema Raila alishinda. Sasa atuambia uamuzi wa IEBC gani? 3 na 4.